Nini sasa? Quwa, nguvu, akakupeni nguvu. Thumma jaala min ba'di quwwa, ndio Kisha akajalia baada ya nguvu dhaafan, mkarudi tena kwenye unyonge wa shaiba na uzee. Yakhluqu ma yashau, anaendelea kuumba anachokitaka. Wa huwa alalimu, naye ni mjuzi mno, alqadiru, muweza mno. Amemaliza aya hiyo hivyo. Alalimu maana mjuzi mno, anajua hukumu yake, hikma ya kuwaumba hivyo. Tena alqadiru, muweza wa chochote, na yakhluqu ma yashau, na anaendelea kuumba anachotaka. Hizi zinaitwa atwaru hayatil insan, atwarul yani vidato vya maisha ya mwanadamu. Uwe utakavyokuwa, ukiwa hai kwa muda fulani lazima upite humo. Hakuna kuwa mnyonge tu, lazima utakuja kwenye kuwa, na hakuna kuwa tu, lazima utarudi tena kwenye unyonge. Au ushamwona mtu kastak, ye ni mtoto tu tangu kazaliwa, hiyo iko peponi. Peponi wako wildanun mukhalladuna, kama walivyotajwa katika suratu Al-Waqi'a. Wildanun idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yusaddauna 'anha wa la yunzifun. Allah Allah Allah, Qurani tamu sana. Kuna wildanun, tafsiri zinakuja mbili pale. Kuna wildanun mukhalladuna, wildanun mukhalladuna, watoto wanaoishi milele hali ya kuwa ni watoto, hawakui. Pepo ina vitoto havikui. Na kwa nini visiwe? Kwa sababu moja ya starehe ya mwanadamu katika nyumba yake lazima awe na watoto. Nyumba inayokosa watoto ni nyumba ya huzuni. Mtoto ndani ya nyumba ana nini? Ana starehe yake na raha yake. Yaani zile tabu tabu, anapanda anashuka, unaonaje? Yuko wapi? Basi vipo vitoto vinatembea peponi havikui. Jamani, msioingia peponi, shauri yenu. Utaki kumuona mtoto asiokuwa, sio mbilikimo, msije mkaelewa vibaya, sio mbilikimo, mtoto na mambo yake ya kitoto vile vile, mukhallad, yanabaki katika utoto. Kuna wengine wanafasiri ni vigori wasiobaleghe, umeelewa? Naye si unajua naye sana maana gani naye? Lakini chukua hii wildanun mukhalladun, kitoto, watoto wasiokuwa bwana, yani wana mambo yale yale ya kitoto ndani ya nyumba. Mara akachukua remote kavunja, wewe umenunua jana. Ndio starehe ya mtoto ile, sawa. Simu kama hii anajidai kuchezea chezea, kisha anaangalia uko wapi, anaenda kuitia katika sufuria ya maji. Wewe unaweza kumuua yule? Ngoja mimi nikuingizie simu yake sasa katika simu yako wewe katika bakuli la maji, inakuwaje?
Mara unarudi unamkuta kaning'inia juu ya kitanda, miguu juu, kichwa chini. Wewe anakutia taharuki. Ndio starehe yenyewe ndani ya nyumba ile. Juzi moja nimerudi nimemkuta mtoto wangu mmoja anaongea na paka kwenye TV. Yaani anataka kumfuta, mara azunguke kule nyuma kaingilia wapi? Mimi namtizama. Nini anaambia niache nitamkamata sasa hivi, nitamkamata. Ndio starehe zenyewe. Mara unatia uji kaungua, unakimbizana wapi? Hospitali, roho inakudunda, ndio starehe. Wildanu mukhalladun. Lakini sisi huku hakuna wildanun. Na ingekuwa hivyo wildanu mukhalladun, nadhani sidhani kama mtu wote mnapenda kurudi utoto, ndivyo sivyo? Kwa sababu utoto silaha yako moja tu, kulia. Ukitaka hela una kibwata kilio, watu wanakosesha raha mpaka wanakupa hela. Na kuna watoto wanalia bwana. Allahu akbar. Wewe mwenyewe ndio ushachoka, unataka kurudi ulale sasa. Ushamwambia mwenzio nikande miguu nifanyeje? Anaanza yeye kulia. Akulaliki hapo. Unabaki macho usiku kucha. Kumuua, utaki kumfukuza, utaki, ukitizama mwenyewe ndio umemleta. Bwana, hii yako. Maana naona umekumbuka mbali. Chukua, Mungu akubariki. Shabani bwana. Tumeelewana? Hapa duniani lazima tupitie katika unyonge wa utoto, baadaye tunaondoka tunakwenda kwenye nini? Kuwa. Kuwa ni nini sasa? Ni ujana. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin, kisha akajalia baada ya unyonge kuwa, nguvu. Tafsiri ya mufassiruna wengi wanasema kuwa ni ujana, yani utoto unakwenda mpaka anapofikia umri wa kubaleghe pale miaka 15. Akitoka hapo 15 mpaka 35, kipindi hichi kinaitwa kipindi cha kuwa. Kinaitwa kipindi cha bwana, mpe Sharifu ampokelewe. Kipindi cha nini? Kuwa, nguvu, ndo ujana. Kwa sisi Waislamu, kwa maelezo yetu, ujana ni kuanzia hiyo miaka 15 wanasema mpaka 40. Ukishafika umri wa miaka 40 ushaingia katika kipindi kingine sasa cha utu uzima. Sawa? Kuna wengine wanasema pale ndo unakomaa sasa mpaka miaka 50 ndo zile nguvu zinaanza kuteremka. Nguvu gani? Nguvu za kufikiri, nguvu za kuona, uhitaji miwani labda uwe na matatizo, nguvu za kula, nguvu za kutembea, nguvu za kusema na kujadili, nguvu za kulima, kubeba, hata kuoa. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a fal. Mbona wazee hawamo hapo? Hapo wazee hawamo hapo. Enyi kongamano la vijana, mwenye kuweza gharama za kuoa na aoe. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakitabu vijana kwa sababu ndio wenye nguvu ya kutafuta, kuchakata, hata kuzaa. Tumeelewana eh? Kimaumbile. Ukishafika umri huo miaka 15 mpaka 40, kipande hichi hapa hichi unaweza kuoa, unaweza kufanya chochote. Nguvu hata za kutembea. Sawa? Na hata ukiona anavyowataja Mwenyezi Mungu watu wenye umri huo katika Qur'ani, utawakuta wametumia juhudi kubwa sana. Mfano Saidina Ibrahim, inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sisi Waliporudi wale watu wa Namruzu wakakuta yale masanamu yao yamevunjwa. Ibrahim alikwenda aliyavunja yale. Vunja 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 vunja. Alafu akamtafuta mmoja mkubwa wao, akachukua ile shoka alolitumia kuwavunjia wenzio akamwekea begani. Wale walipokuja wakaona miungu yao, mwingine kavunjwa mguu, mwingine kavunjwa shingo kakatwa, mwingine pua. Lakini kutizama kuna shoka lile kubwa lile kaliacha. Wakaanza huyu kawapiga wenziwe. Mtu mmoja saa, kuna mtu anaitwa Ibrahim hapa, ndo inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu. Unaona, sisi tumesikia kuna kijana mmoja, fatan, kijana, yuqalu lahu, anaitwa Ibrahim, twendeni tukamuulize. Wakamfuata, vipi? Wakaja naye mpaka pale. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, wewe ndo mwafanya hivi hawa miungu yetu? Alisemaje? Qala bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhum in kanu yantiqun. Akasema amefanya yeye, amefanya yeye, muulizeni mkubwa wao, akisha akawatoa akili ikiwa wanatamka. Amefanya yani amewafanyia kitu tauria, maneno ya mbele nyuma ya nyuma mbele, kama kwamba mkubwa wao ndo kafanya, waulizeni. Lakini pale pale amekubali, bal fa'alahu alhau yaudu ila Ibrahim, amemfanya yeye Ibrahim, lakini huyu mkubwa wao huyu muulizeni ikiwa wanaweza kutamka hawa, msiwe na akili. Wakaambia wewe umefanya. Wakamchukua wakaenda kumtia adhabu ya moto, kwenda kumuunguza. Lakini mahalu shahid fatan, inna sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim. Msalim Mtume Muhammad. Wametajwa vijana sana katika Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja ujana. Kiufupi niwaambie, ujana ndiyo nguvu ya kila kitu. Nguvu ya kila kitu kama nilivyosema, hata kuabudu. Ukitaka kuabudu nguvu yake ipo katika nini? Ujana. Ndio unaweza kuinuka, unaweza kukaa, unaweza kwenda hija. Leo pamoja na masikitiko makubwa, vijana wengi hatuabudu. Wanakuja washakuwa wazee, ndio utaona mtu anakuja msikitini hivi. Vijana wote wako nje wanabeba vyuma wale kule, hawaswali. Hata ukiondoka ukienda hija utakuta hasa Tanzania wana mahujaji wengi vibabu. Kule hakutaki mchezo, kule kunataka nguvu. Hija inataka nini? Ngoja nikwambie. Unajua bahati mbaya nyinyi wengi mnaonyeshwa picha ya pale Maka tu kwenye picha zenu za hija. Watu wanazunguka. Pale ni sehemu tu katika sehemu za hija. Hija ni ibada inayotaka muda na maeneo. Ni ibada inayotaka muda na maeneo. Muda fulani uwe eneo fulani. Muda fulani uwe eneo fulani. Muda fulani uwe. Sasa hilo neno tu nikikwambia hivi utajua kwamba kumbe kuna haja ya nguvu. Sawa? Haishii pale Maka kwenye Al-Kaaba. Hija siku zake ni 6. Siku ngapi? Siku 6 tu. Lakini ngoja nikutajie. Hata ukisikia mtu kaondoka sasa hivi hapa kwenda hija, hajaenda kuhiji bado. Huyu atafanya umra, atabaki Maka na Madina. Hija, mwezi wa hija unaanza kuanzia huo mfungo mosi, mwishoni mfungo pili kwenda kule. Lakini kipenga cha kuanza ibada ya haji inaanza yaumu tarwiya. Kuna siku inaitwa mwezi 8 mfungo 3. Mwezi 8 popote utakapokuwa unatakiwa uondoke uende eneo linaitwa Mina. Umeona hiyo? Muda na sehemu. Kwa mwezi 8 unatakiwa utoke popote ulipo upatikane eneo linaitwa Mina. Sasa kwa mfano uko pale pale Maka tu, nchi ya Saudia, kutoka Maka mjini kwenda Mina kuna kilomita 7. Sometime hakuna usafiri, unatembea kwa miguu. Haya mzee, unakumtembeza kilomita 7 iko? Unajua kilomita 7 kutoka Posta mpaka pale Ubungo pale Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 Mbezi. Imeeleweka? Yaani kutoka Posta pale inapoanza Morogoro Road pale. Kwa Bakhresa pale. Si ndio inaanza hii Morogoro, barabara ya Morogoro inaanzia pale. Ukipima kutoka pale mpaka Ubungo Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 ni Mbezi mwisho. Sasa babu, unatakiwa utembee kutoka Posta mpaka Mbezi mwisho. Hapo anatakiwa mtu mzima kijana. Haya, unalala pale Mina, unashinda pale, unalala pale. Mwezi 9 unatakiwa utoke Mina uende Arafa, zinaongezeka 7 nyingine, kilomita 14. Yaani kutoka Mina up to Arafa 14 kilometers, kilomita 14. Mzee Umar upo? Kahiji baba, kahiji, usingojee uzee. Unatoka sasa unashinda pale Arafa mchana kutwa. Saa hizi unaambiwa haya, hamisha virago, hamisha, nenda sehemu inaitwa Muzdalifa, kilomita 5. Nyie mnaonyeshwa pale Maka tu, alafu mnatiliwa na background labbaik Allahumma labbaik. Sasa watu wanahiji wale, kuhiji huku sawa. Unakwenda Muzdalifa unalala pale chini, kama afya mbovu tunakuzika hapo hapo. Asubuhi au usiku au unatakiwa uondoke uende Jamarati, uende 7 nyingine. Maana Mungu kapanga 7 7 kule, utasema nini? Inna Allaha witru yuhibbu. Unaenda kupiga kule mnara mmoja siku ile, kisha unarudi kule Mina kwa kwanza, kule kwa mwanzo, kwa kilomita 7 za mwanzo unarudi pale pale, una siku 2 mpaka 3 kutoka pale kurudi huku Jamarati. Sasa inategemea hema lako liko wapi. Kuna watu hema lake liko hapa, Jamarati iko Mbagala, na hapo hakuna gari, sijawahi kuona gari pale.
Niliteseka.
Huyu nilikwenda naye, huyu alikuwa analia kwa muda. Siku hizi unakwenda unapiga unarudi, kesho tena unalia, kisha ndio unakuja kufanya tawafu al-ifadha, unarudi kilomita 7 Maka, ukazunguke mara 7 tawafu, kisha raka 2 makamu Ibrahim, kisha unakwenda wapi? Swafa na Marwa, kilomita 1, nenda rudi mara 7. Ndio kila haji akirudi huku anaumwa, maana anatoka kambini JKT. Sijui mmenielewa? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inatakiwa ibada ifanywe na nani? Kwa sababu ndio anakuwa anaweza. Kwa hiyo nyinyi mlioachia wazee wenu mwapeleki sasa hivi mpaka wazeeke kabisa haoni, unaenda kumuua. Na wewe ambaye unaogoja mimi ngoja nizeeke, mtu mmoja ameuliza wewe mbona uende hija na hela unazo? Mimi sijamaliza. Angalia usije ukamalizwa, kwa sababu haieshi. Sasa hivi una afya yako, nenda. Nenda, nenda rudi, nenda rudi. Tumeelewana? Tizama hata kuswali. Kuswali si kama tukus, kama mazoezi.
Akikasirika akasema
Unasimama hivi. Kisha unarukuu, kisha unarudi tena hapa, kisha unazama chini unasujudu, kisha mtu mzima hiyo anapata tabu. Ndio unasikia mtu Allah anarudi juu huyo. Allahu akbar. Baada ya kusema bismillah sasa swala ishabatilika ile. Tumeelewana? Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa.
Umeelewana eh? Nikasema ni nguvu ya kila kitu, hata kusoma, hata kusema, hata kujieleza. Sasa inategemea baadhi ya mfano watu wa United Nation wao wanasema ujana kwao unaanzia miaka 18 mpaka miaka 32. Kisha kuna ujana wa 18 mpaka 45. Huyu anamuita mjana, kijana mzee. Kijana. Na wamepanga hivyo kwa sababu kila mmoja kwa ajili ya kupata hizo haki zao huko. Tanzania sasa hivi nimemsikia juzi serikali inasema Tanzania mtu anaanza kijana miaka 18 mpaka miaka 50. Imeongezwa kidogo kutokana na mgao wenu wa haki haki. 18 mpaka 50. Sawa, lakini Kiislamu ni 18, 15 mpaka 40. 15 mpaka kipande hichi hapa. Na faida zake nyingi, mimi naweza kukuambia mwanadamu akishafika umri wa miaka 40 hata mwili wake unaanza kupoteza vipimo asilia. Hapo tena ni kujiongeza madawa, ndio tena mambo kunywa maji mengi, usiache kupumzika, punguza sukari. Huku chini huku yote hayo hakuna hayo. Si inaeleweka eh? Huku chini huku yote hakuna. Huku chini unaweza kula sukari vijiko 6 namna. Lakini ukishafika umri wa miaka 40 mambo yashaanza kwenda alijojo, lugha ya Kiswahili ali kuwa makini sana hapo. Miaka 40 juu tuonyeshe mikono yetu watu wa alijojo. Msiogope, kwani mimi ndo naua? Unajua tatizo lilikuwa sasa kuna watu wengi hawautaki utu uzima. Ukiutaka usiutake, Allahu ladhi khalaqakum. Yaani kuna mtu akijizama kwenye kioo anajikataa, so ndio wewe huyo. Ndio Allahu ladhi. Yaani watu wanapata tabu, mimi mzee, unaona nguo tena, kwa sababu kuna namna lazima ubadilishe hata nguo zako, uvae nguo za kizee. Lakini unamkuta mtu ana miaka yake 60 lakini bado kapiga t-shirt na jinzi, kavaa na kapelo, vinakaa vibaya ungejiona. Kwa sababu vipimo sio vipimo vya suruali tena, hiyo ni vipimo vya shuka mzee, na kanzu na vikoi. Lakini unapiga mkanda nje, wewe hujamwona mzee wa miaka 60 kavaa suruali anachekesha. Viatu hata kama saizi yake vinaonekana virefu na anavyotembea sasa kama jokeli. Baba, tafuta kanzu sasa au shuka. Kubali tu matokeo. Kwenda saluni na kupaka paka nini? Ya nini? Unagoma kuzeeka. Wenyewe hasa watu wa Dar es Salaam wengi wanakuambia uzee mwisho Chalinze. Lazima ukubali, hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, yakhluqu ma yasha. Tumeelewana? Hata maneno ujue sasa mimi nina maneno ya kizee sasa basi. Ukubali shikamoo. Kuna mtu ukimpiga shikamoo, unataka kunyima nini wewe? Kwa unataka kupewa nini? Unataka kupewa nini? Shikamoo ndo yako.
Sallu ala nabi.
Eh? Shikamoo pia inakutia ghadhabu. Wacha wewe, wacha kutaniana wewe. Shikamoo, sa marhaba. Na raha marhaba uongeze ujambo baba. Wazee wenzangu hawajambo, msalimie babako. Ndio maneno polite ya kizee hiyo. So wewe unataka kunyima nini? Kwa unataka kupewa nini? Kuna maeneo hutakiwi tena kukaa wala kwenda. Tafuta wazee wenzio sasa. Sawa? Kama nywele zote zitakuwa nyeupe ziache. Kuna mtu anapiga kipara kila siku anaogopa asionekana nini? Na mvi. Ziache. Hazina dawa hizo. Umeelewa? Kuna kisa kile napenda kukitoa cha yule bwana aliyosema bakaitu ala shababi bukaa ainin fama nafa'a albukaa wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu.
Wanaosoma lugha ya Kiarabu hutumika sana methali hii au beti hizi katika kuelezea baadhi ya vyombo vya lugha ya Kiarabu. Anasema nimeulilia ujana wangu mimi kulia kwa machozi ya sana makelele, lakini kwa masikitiko makubwa kulia kwangu hakujanisaidia chochote. Kwa nini? Anasema natamani ujana urudi siku moja tu ili nipate kushtakia namna uzee ulivyo nifanya. Anaulilia ujana wake urudi. Sababu yake unajua nini? Huyu alikuwa mtu mzima aliofiwa na mkewe, akabaki na watoto wake wa kiume tu. Watoto wale wakawa wakipishana kumhudumia baba yao, kwa sababu mzee alikuwa kijijini na watoto walikuwa mjini wakifanya kazi. Kwa hiyo watoto wale walikuwa watano, wakawa wanapishana kwa zamu, mwingine anabaki mjini, mmoja anamhudumia baba yao, kisha anarudi na kwenda na kwenda.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.